Hii ni sehemu ya 20 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mrembo Kipofu, ukiwa na msimu wa pili. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya 19 tulipoishia, ilikuwa ni Tensia alikuwa na waza tu kwamba ni kweli Elvis alikuwa anampenda na kama atamaliza kazi bila kumtambua basi anaweza kumkubalia awe mumewe. Je, Elvis naye kule bafuni alikuwa anawaza kitu gani? Karibu sana katika sehemu hii ya 20. Huyu ni Mrembo Kipofu msimu wa pili na ni episode ya 20. Wakati ule pia Inspector Elvis naye akiwa bafuni anaoga alikuwa na waza ya kwake tu kama ambavyo Tensia alikuwa anawaza. Da, bina mtoto ameumbika kinoma yani. Sipate picha siku ya kwanza nitakapokuwa nakula mzigo itakuwaje. Alikuwa anawaza pale Elvis na huku alikuwa anaoga taratibu, dudu bado alikuwa limesimama vibaya sana. Alafu inabidi nikakutana na wazazi wake kabisa. Alikuwa anawaza vile Elvis ambaye picha ya msichana huyu akiwa uchi ilikuwa inaendelea kuitawala tu akili yake. Nadhani nikimaliza kazi hii iliyoko mbele yangu nitaweza kufanya hayo yote pia. Na tena kwa bahati nzuri nitakuwa na msaada wa Fande RPC ambaye amesema kwamba atanipatia usafiri pamoja na pesa. Alikuwa anawaza vile Inspector Elvis ambaye mpaka hapo alikuwa anaona kama vile alikuwa anachelewa kazi kusudi afungue ukurasa mpya wa maisha yake katika ndoa. Na huku alikuwa anajilaumu sana kwa kupoteza muda wake mwingi akiwa na mwanadada Pamela. Ngurumo za magari ya polisi zilikuwa zinasikika nje ya ukuta wa Kuchile Hotel kila baada ya dakika 5 ama 10. Ilikuwa inaonyesha kwamba magari hayo yalikuwa yanapishana kila muda katika msako ule kabambe uliokuwa unaendelea. Kachinga akiwa ndani kwenye moja kati ya kijimzurungi alikuwa anaendelea kunywa bia zake taratibu, na huku alikuwa anamsubiri mwanadada Ana ambaye huyu alikuwa amemwona pale mapokezi. Mara kamwona akiwa anatoka na kwenda kukaa kwenye kiti kingine kabisa na sipo pale ambapo alikuwepo yeye. Ina maana kwamba hajaniona au analeta pozi tu. Alikuwa anawaza pale bwana Kachinga, na huku alikuwa anatazama kama angemuona yule mhudumu wake kusudi amtume kwa Ana akamuulize kinachoendelea, yani kama atakuja ama yeye afanye misha nyingine tu ya kupata demu mwingine. Lakini bado mhudumu yule hakuweza kabisa kumuona. Ina maana kwamba alikuwa anatoa huduma sehemu nyingine. Akaona kwamba tulia mpaka atakapokuja, japo alijua fika kabisa kwamba mhudumu lazima angechelewa kuja kutokana na kwamba yeye alikuwa ameshaagiza pombe ambayo angeinywa kwa muda mrefu sana, yani chupa kubwa ya Mbogo Lendi kwenye jini. Kwa hivyo Kachinga alitulia kwa muda kama lisali moja bila kuona dalili za ujio wa mhudumu yule. Hapa aliona kabisa kwamba tumie muda ule kuwasiliana na watu wake wa nguvu ambao hawa alikuwa amewapatia jukumu la kufuatilia kilichokuwa kinaendelea huko mtaani, yani dereva wa Kembisi pamoja na yule askari mwingine aliyefukuzwa jeshini, yani kijana Kaporo. Hapo Kachinga alipapasa mfukoni kwa lengo la kutoa simu yake, lakini hakukuwa na simu, na alikumbuka kwamba alikuwa ameshaizima simu ile na kuiacha kule ndani ya chumba chake nambari ya 40. Kachinga hakuwa tena na jambo la kufanya zaidi ya kutulia tu na kuendelea kupiga pombe yake taratibu, na huku macho yake yalikuwa yabanduki kwenye meza ya Ana na kumwona akiwa anajinunulia bia mwenyewe na kuzinywa taratibu. Huku alikuwa na muda ambao Kachinga mawazo yake yalikuwa amehama kabisa. Alikuwa anaanza kuwaza juu ya hatari iliyoko mbele yake. Alikuwa anazingatia Chiza pamoja na George tayari wameshauawa. Yeye ataishi vipi? Ina maana kwamba nimebakia mimi mwenyewe tu. Alikuwa anawaza vile bwana Kachinga. Mzee, naona bado haujamaliza chupa yako eh? Ilikuwa ni sauti ya kike iliyomshtua Kachinga kutoka kwenye lindi la mawazo. Kachinga alishtuka na kumtazama yule mwanamke aliyekuwa amemsemesha. Alimwona kwamba alikuwa ni yule mhudumu wake yule. Bia bado si unajua tena leo niko mpweke sana hapa. Alizungumza vile Kachinga akiwa anajaribu kujichekesha mwenyewe hivi. Utakuwaje mpweke jamani babangu? Vipi nikuitie yule wa jana? Aliuliza vile yule mhudumu, na hapo Kachinga alitabasamu na kutazama upande ambao alikuwa amekaa Ana. Unamwona yule pale yule? Aliuliza vile RCO Kachinga, na yule mhudumu alitazama kule ambako alikuwa anatazama RCO Kachinga. Alimuona Ana akiwa amekaa upande ule. Ndio, na tena yule ni mfanyakazi wa hapa hapa, alizungumza vile yule mhudumu. Wakanienda kanifanyia mpango basi niangukia usiku wa leo, alizungumza vile Kachinga ambaye tayari kinywaji kilikuwa kimeanza kuiteka akili yake.
Lakini mzee, nimesikia kwamba kuna mtu wake anamsubiri, alizungumza pale yule mhudumu, na hapo alitulia kidogo kama walikuwa na tafakari jambo hivi. Okay, sawa basi wewe nenda alafu uje, nitakuwa nimepata wazo jingine, alizungumza pale Kachinga ambaye mpaka hapo akili yake ilikuwa bado haijafanya maamuzi. Yule mhudumu aliondoka zake na kuendelea tu na kazi zake akimwacha bwana Kachinga akiwa na tafakari tu. Usiku ulikuwa ni mrefu sana kwa askari waliokuwa kwenye operation ya kumsaka muuaji wa kike, maana licha ya kuzurura mji mzima walikuwa wameisha kuwa kamata vibaka na wazururaji tu. Taharuki ilizuka mtaani, mji mzima ulizizima kwa ukimya wa ajabu kweli kweli. Yaani sio magari binafsi wala daladala ama bajaji na bodaboda. Ungesema kwamba mji ulikuwa umehama. Hakuwa na vyombo vya usafiri ambavyo vilikuwepo katikati ya mji kama ilivyokuwa siku nyingine, huku mitandao ya kijamii pia na vyombo binafsi vya habari vilikuwa vinatawanya habari ambazo zilikuwa zimekosa mthibitishaji. Kila mmoja alikuwa anaeleza la kwake tu. Ungesikia mwingine anasema kwamba kikundi cha majambazi kinachowaua matajiri kimeendelea kufanya mauaji huko Luhimba. Mwingine akasema kwamba watu wanne wamechinjwa na watu wasiojulikana, na chanzo kikisema kwamba ni kuzurumiana. Na mwingine akasema kwamba ujambazi mpya unaendelea kutesa wakazi wa Songea. Yaani kila mmoja alikuwa anazungumza la kwake, ili mradi habari zile tu ziwatishe wananchi na wakazi wa mji wa Songea, hasa nyakati hizi za usiku. Na hivyo ukizingatia waliweza kusikia na kuona kupitia madirishani jinsi askari wa jeshi la polisi walivyokuwa wakikatiza mitaani katika makao ya watu, ukiachilia mbali hofu juu ya mauaji yaliyokuwa yanaendelea. Lakini pia raia walikuwa wameshindwa kabisa hata kutoka nje, walikuwa na hofia kukutana na kizaza cha polisi waliopo kwenye msako ule. Raia walizidi kuingia na hofu kubwa kwa kuona jinsi jambo hili lilivyokuwa na msisitizo kiasi cha jeshi la polisi kuzagaa mtaani usiku ule, na walikuwa na hofu ya kupoteza roho zao kwa kuingia mikononi mwa muuaji ambaye licha ya vyombo vya habari kuchanganya habari zile, lakini wengi walikuwa wanaamini kwamba alikuwa ni msichana mwenye uwezo mkubwa sana katika mapigano. Mida hii pia Inspector Elvis alikuwa anamaliza kuvaa nguo zake nadhifu za kiraia, na huku kichwani mwake alikuwa anakumbuka jinsi alivyokuwa ameuona mwili wa Tensia ukiwa mtupu kabisa. Japo haikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa kuuona, lakini leo ilikuwa ni zaidi, hasa alipokumbuka ule muinamo wa msichana huyo kipofu. Kumbukumbu ile ilimfanya Elvis ajikute akiwa anasimamisha dudu kila wakati. Wakati Elvis akiwa anateseka peke yake huku chumbani, Tensia naye muda huu alikuwa bafuni ameshamaliza kuoga. Alikuwa anajiuliza namna ya kutoka bafuni, maana alikuwa amejikuta akiwa anashikwa na aibu ya ghafla hivi, hasa alipokumbuka jinsi alivyokuwa ameinama mbele ya Elvis, kitu ambacho alikuwa anakiita kwamba alikuwa anamkomoa kwa ile tabia yake ya kuchungulia. Bila mimi ni mjinga sana ise. Sasa ndo nimefanya kitu gani? Alikuwa anawaza vile Tensia huku akiwa anajikagua sehemu zake za siri ambazo ndio kwanza vijinywele vilikuwa vinachipua hivi. Ilikuwa ni mara baada ya kuwa vilinyolewa wiki mbili zilizopita. Akajichungulia kidogo, lakini hakuweza kabisa kuipata picha ambayo Elvis aliipata. Lakini nitamuonea aibu mpaka saa ngapi? Kwanza mimi si ni kipofu, sikujua kabisa kama alikuwepo pale, alijisemea vile Tensia, ambaye pia alijiwa na swali la ghafla ambalo lilianza kumsumbua kichwani. Hivi ni kwa nini anaisha kunichungulia tu alafu aniambie kama anataka tujaribu kufanya? Jamaa itakuwa kuna mwanamke anafanyaga naye akiwa na hamu nini? Alikuwa anawaza pale Tensia kabla hajakata shauri la kufanya kitu cha makusudi kitakachomchokoza Elvis na kufanya azungumze wazi kile ambacho Tensia alikuwa anatamani kukisikia, japo hakujua kabisa atatoa jibu gani kwa kijana huyu pale atakaposema hicho cha kusema. Tensia aliyekuwa ameshajifunga kanga yake na kutoka nje, akajifungua kanga yake na kujimwagia maji mwili mzima, na bila kujifuta yale maji akajifunga ile kanga kifuani, na kama alivyotegemea Tensia, ile kanga ililowa chapa chapa kwa maji ambayo yalikuwa yamejaa mwilini mwa Tensia. Na kisha Tensia aliutazama mlango wa kutokea na kushika kitasa kisha akaunyonga, na ule mlango ulifunguka. Alafu alitabasamu kwa kujicheka kwa kile ambacho alikuwa amepanga kukifanya kwa mwenyeji wake Elvis. Na muda huu pia ndio muda ambao Inspector Elvis alikuwa ameanza kusikia maongezi ya watu fulani fulani nje ya nyumba yake, lakini hakupata tabu kuwatambua watu wale kwamba walikuwa ni askari wake na tayari walikuwa wamekuja kwa ajili ya kwanza awamu ya pili ya msako wa muuaji mrembo, lakini bado hakuwa amesikia gari likiwa linaingia. Elvis, naomba msaada, alisikika vile Tensia kwa sauti yake nyororo ya taratibu kutoka kwenye mlango wa bafuni. Elvis alitoka na kisha kuangalia kwenye mlango wa bafu ambako ulikuwa wazi tu. Huku Tensia alikuwa anahangaika kupapasa njia kuelekea chumbani.
Elvis alitoa macho aliyojawa na mchanganyiko wa tamaa na mshangao, maana ukiachilia mbali kuona uzuri halisi wa mwanamke huyu ambaye toka amekutana naye hajawahi kabisa kumuona akiwa anajipodoa, lakini pia kila siku uzuri wake ulikuwa unaongezeka. Lakini pia alikuwa amevaa kile kijikanga ambacho licha kwamba kilikuwa na uwepesi mkubwa, lakini pia kilikuwa kimegandia kwenye mwili wake na kusanifu mwili wake wenye umbo la kuvutia kiasi cha kuinua muhogo wa Elvis uliofichwa ndani ya boksa na suruali na kutengeneza alama fulani hivi kwenye eneo la mbele la shujaa wetu huyu, yani Elvis, ambaye alibaki tu amekodoa macho kama kaonewa hivi. Vipi Tensia, kuna tatizo? Aliuliza pale Elvis, na huko macho yake alikuwa anazunguka kila eneo la mwili wa mwanamke huyo kuanzia kifuani mpaka kwenye mapaja ambayo nusu yake alikuwa wazi na makalio ambayo yalikuwa yanaonekana wazi kupitia kanga nyepesi ambayo ilikuwa imeloa. Elvis, naomba nishike mkono niongoze chumbani, alizungumza pale Tensia, na huku alikuwa anapapasa papasa, na kwa bahati mbaya alipeleka mkono kwenye dudu ya Elvis maksudi kabisa. Elvis akajifanya akiwa anashtuka vibaya mno. Na mama, alipiga kelele kwa mshtuko na uoga Tensia, huku akiwa anatoa mkono wake kwa haraka. Elvis alicheka kidogo mara baada ya Tensia kushtuka vile. Unashtuka kitu gani sasa wakati umenigusa kwenye paja? Alizungumza pale Elvis, huku bado alikuwa anamshika mkono Tensia na kumuongoza chumbani. Na wakati ule ule akasikia mungurumo wa gari linaingia pale nyumbani kwake na kusimama. Isa huyo ameshafika, alizungumza pale Elvis ambaye alimsaidia kuandaa nguo Tensia, na kisha alitoka nje kwenda kutoa amri ya matarajio kwa askari wake ambayo aliwaeleza kwamba wataendelea na kazi baada ya kumwacha Mtini Pabu ambako yeye ataenda kupata chakula cha jioni na baadaye atapiga simu kusudi gari hilo limfuate, lakini wao pia watamaliza kazi saa 4 usiku. Yani ndio mida ambayo wataenda kupumzika nyumbani kwao na kukutana tena nyakati za asubuhi. Lakini ilikuwa ni lazima kwanza wampeleke Mtini Pabu pale akiwa anajifanya mstaarabu. Elvis alipomaliza kutoa maelekezo kwa askari wake, akarudi ndani tena na kusogelea kwenye mlango wa chumba chake na kisha aliuliza, vipi, umeshamaliza kuvaa niingie? Aliuliza vile Elvis kwa sauti ya tahadhari. Tayari, ingia tu, alijibu vile Tensia, na Elvis aliingia ndani na kumkuta Tensia akiwa ameshavaa tayari. Wakasema basi tuondoke, jamaa wanatusubiri nje kule, alizungumza vile Elvis, na huku alikuwa anamshika mkono Tensia aliyekuwa amependeza sana, usingezania kwamba alikuwa ni kipofu. Hata wale askari walipomuona walishangaa kweli kweli kwa jinsi alivyokuwa amependeza kwa uzuri wake wa kutamanisha. Mida ya saa 3 usiku ilimkuta Ana akiwa anamalizia bia yake ya 5 na kunyanyuka tayari kuelekea nyumbani kwake. Tayari alikuwa amelewa kiasi, lakini sio kama jana. Hakujua kabisa kwamba Kachinga ambaye licha kupewa taarifa zake kwamba alikuwa amekataa kuungana naye, lakini bado hakuwa amekata tamaa. Bado alikuwa anamfuatilia kwa ukaribu kabisa akiwa anamtumia mhudumu wake wa jana. Ana aliinuka kutoka kwenye meza yake na kuelekea kwenye geti la kutokea pale Kuchile Hotel kusudi achukue pikipiki aende nyumbani kwake, lakini hakufanikiwa kwa sababu alipofika nje alikutana na mambo mawili ambayo moja kwa moja alimfanya arudi ndani. Moja ilikuwa ni kwamba hakukutana na bodaboda hata mmoja pale nje, lakini ile tu anashangaa kaliona gari la polisi lilikuwa linakatiza na askari kadhaa nyuma yake wakiwa na bunduki zao, licha kwamba hoteli ile ilikuwa kwenye mataa makubwa, lakini Ana hakuona mtu yoyote aliyekuwa anakatiza barabarani wala kukaa kwenye kibaraza cha nyumba zilizopo pale mtaani kama ambavyo alikuwa anaona mara kwa mara akiwa anatoka pale kazini kwake kwamba watu walikuwa kwenye vibaraza, wengine walikuwa wanakatiza katiza, lakini leo hakuweza kuona kabisa. Babu, kuna kitu gani mbona nje pako kimya sana? Alafu hata bodaboda hakuna hata mmoja kabisa, aliuliza pale Ana kwa mshangao kweli kweli, na huku alikuwa anamtazama mlinzi wa pale getini hotelini pale. Kwani huoni hayo madefender? Leo hakuna kabisa kuzurula leo. Ukionekana huko mtaani utawaeleza polisi unatoka wapi, alizungumza pale ule babu, na hapo Ana akakumbuka kuhusu matukio ambayo alikuwa ametokea leo hii, na yeye alikuwa anayefahamu vizuri tu matukio yale. He, yani kumbe jamani imekuwa hivi, alizungumza pale Ana kwa mshangao kweli kweli, huku akiwa anarudi ndani pale hotelini ambako alifuata meza yake, na huku alikuwa anawaza ni kitu gani afanye tu. Tu alikuwa ndio inabidi nilipie chumba ama ndo nikalale kwenye chumba cha mastafu, alikuwa anawaza vile Ana ambaye kabla hajakaa sawa alimuona mhudumu mwenzake wa kike akiwa amesimama mbele yake. Ana, naomba ukamsikilize mteja wangu kama utojali, maana naona upo peke yako, japo ulisema kwamba unamsubiri mtu wako, alizungumza pale yule mwanamke, na hapo Ana alitabasamu kidogo. Kwani mtu mwenyewe ana pesa pesa?
Aliuliza pale Ana kwa sauti ya kilevi, na huku alikuwa anatazama kushoto na kulia kama angemwona yule mzee ambaye alikuwa anamfahamu kwa jina la Kachinga, ambaye mwanzo alikuwa anahisi kwamba simu ya mzee huyo ndio iliyomletea matatizo asubuhi ya leo, na aliingia kwenye hatari ya kifo ambacho alikuja kuokolewa na mtu hatari ambaye huyo anasadikika kufanya mauaji ya George ambaye alikuwa anataka kutoa uhai wake. We, yani ana pesa kama nini yule? Kuna rafiki yangu jana alikuwa naye na leo mimi ameniachia 20,000. Alisifia vile yule mwanamke mhudumu, na hapo analinamisha kichwa chake chini kama vile alikuwa anatafakari, na kisha alisema haya, kanichukulia bia basi niletee pale pale. Alizungumza vile Ana kwa sauti fulani ya staki nataka hivi, na kisha kila mmoja alitawanyika upande wake. Wakati Ana alikuwa anaelekea kwenye kibanda alichokuwa amekaa RC Kachinga, mhudumu yeye alikuwa anakwenda kule kaunta kuchukua bia ile ambayo Ana alikuwa amemwagiza. Ndani ya Mtini Pub watu walikuwa ni wachache sana mida hii, wengi walikuwa na usafiri binafsi, na hiyo tena kutokana na hali ya taharuki iliyokuwepo ndani ya mji huu wa Songea. Kama sio kuogopa polisi, basi wangemwogopa muuaji ambaye mpaka sasa hawakujua kabisa wala kuelewa lengo la muuaji ilikuwa ni nini. Elvis pamoja na Tensia nao pia walikuwa wamekaa kwenye meza yao pale Mtini Pub. Walikuwa wameshakula tayari na sasa walikuwa wanapata vinywaji, na huku walikuwa wanasubiri muda kusudi waje kuchukuliwa na gari la Isa Ponela. Maongezi yalikuwa ni machache, ni kama kila mmoja alikuwa anamuonea mwenzake aibu hivi. Yaani wakati Tensia akiwa anawaza na kujilaumu kitendo cha kubinuka mbele ya Elvis kwa lengo la kumkomoa, lakini sasa alikuwa anaona kama vile alikuwa amemfaidisha Elvis ambaye mara nyingi alikuwa anamtazama kwa macho ya matamanio, na ndio wakati ambao alipoamua kufanya jambo ambalo alipanga kulifanya kwa manufaa ya kesho. Ni kweli Elvis alikuwa anamtazama Tensia kwa macho ya uchu, na kwa alikuwa anajionea aibu mwenyewe kwa kile ambacho alikuwa amekifanya wakati ule alipomchungulia Tensia. Na wakati anawaza hayo, mara ghafla Elvis alimuona Tensia akiwa anavua miwani na kuanza kufikicha macho mfano wa mtu aliyekuwa anawashwa na macho hivi. Vipi tena Tensia, kuna tatizo? Aliuliza vile Elvis, na huku alikuwa anainuka na kumsogelea Tensia akiwa anajaribu kumtazama usoni kwenye macho yake yalikuwa na rangi ya kahawia hivi. Yanawasha macho yangu, yanawasha sana, alikuwa analalamika vile Tensia, na huku alikuwa anaendelea tu kufikicha macho yake taratibu. Twende hospitali basi ukapate japo dawa, alizungumza vile Elvis kwa sauti iliyojaa unyenyekevu mkubwa kweli kweli. Hapana Elvis, utanipeleka kesho wakati unaenda kazini, alizungumza vile Tensia kwa sauti ya kutokujali, na huku alikuwa anaacha kufikisha macho yale. Lakini mimi nitawahi sana kesho kwenda kazini, hospitali itakuwa bado haijafunguliwa, alizungumza vile Elvis kwa sauti ya ushawishi ya kwamba waende hospitali leo leo. Wala usijali kabisa Elvis, tutaenda wote kazini kwako. Nitasubiri hapo mpaka saa mbili mbili hivi, muda ambao hospitali itakuwa imefunguliwa, ndipo na mimi nitaenda hospitali. Nikitoka hapo ndo nitaenda nyumbani kukusubiria mpaka wewe urudi, alizungumza vile Tensia, na hapa Elvis alitulia kama sekunde kadhaa akiwa anatafakari hivi. Okay, sawa, tutaenda wote, lakini si utateseka sana mpaka kesho asubuhi, alizungumza vile Elvis, na hapo Tensia akatabasamu kidogo. Wala usijali kwa sababu hayaumi sana, lakini nikiacha mpaka kesho yatauma sana, alijibu vile Tensia, ambaye mpaka hapo mpango wake ulikuwa ni kwenda kukutana na mtu pale polisi headquarter, mtu ambaye angemsaidia kumaliza kazi yake aliyokuwa ameipanga kwa miaka kadhaa, kazi ya kulipiza kisasi cha matendo mabovu yaliyotendeka kwa wazazi wake, ikiwa ni pamoja na kifo cha babake Bwana Hamisi pamoja na kubakwa kwa mama yake kipindi wakiwa vijana wadogo, wakiwa ni wanafunzi wa kidato cha 4, siku chache kabla ya mitihani yao ya mwisho ya kuhitimu sekondari ya awali, kitendo kilichomsababisha mama yake Neema kushindwa kufanya mitihani na kumpoteza mpenzi wake Hamisi. Elvis hakujibu kitu, alitoa simu yake na kisha kutafuta namba fulani ya simu, aliipiga na kisha kuweka sikioni kusikilizia ipokelewe, na sekunde chache baadaye Tensia akamsikia Elvis akiwa anazungumza. Niambie dokta, za masiku. Naona uko vizuri sana dokta. Ndio bwana, niko busy kidogo, nadhani unanisikia tu kwenye vyombo vya habari, ile kesi bado inatusumbua bwana. Ndio dokta, lakini nilikuwa na shida kidogo. Hapana, ni shemeji yako. Shemeji yako inaona macho yanamuwasha sana. Dokta, saa 3 Haya, ndio dokta, utakuwa umenisaidia sana. Sawa, nashukuru sana dokta, nitajitahidi sana nimlete mida hiyo, alizungumza vile Elvis, na mara baada ya hapo aliagana na yule ambaye alikuwa anamtaja kama dokta. Alikata simu na kisha alimtazama Tensia ambaye Alikuwa amekaza tu uso wake mbele kama wanavyofanya watu wengine wenye ulemavu wa macho. Dr. Nangu anasema kwamba kama unahitaji kwenda nyumbani anaweza kufanya utaratibu wa kukupeleka ama kukuombea gari. Amesema kwamba matibabu yataanza saa 3 mara baada ya kikao cha asubuhi, lakini yeye ataomba kwamba na mgonjwa wa dharura kusudi awahi kukutibia. Kwa hivyo nitaondoka kwanza peke yangu kwa sababu nitaondoka mapema sana. Saa 12 nitatakiwa niwe kazini. Isa atakuja kukuchukua mida ya saa 1:30 hivi, alafu atakupeleka moja kwa moja hospitali. Saa 2 hivi dokta atakutana na wewe, alafu baadaye hapo utakuja. Dokta Nangu atahakikisha anakuchukulia taksi ambalo litakuleta moja kwa moja ofisini. Na kama nitakuwepo tutakunywa chai pamoja, na kama sitakuwepo basi utakuta maagizo kwa Inspector Doris ambaye utakuwa naye pale mpaka ambapo mimi nitarudi. Alizungumza pale Inspector Elvis, na huku alikuwa anamtaka Tensia kuwa makini na kutokufanya makosa ya kujichukulia maamuzi ya kutembea peke yake. Si unakumbuka pia kilichokutokea jana eh? Aliuliza vile Elvis kwa sauti ya tahadhari bila kujua kwamba huyu ambaye aliyekuwa anazungumza naye alikuwa ni mtu hatari zaidi ya wale wote ambao alikuwa anawaogopa. Wawili hawa waliendelea tu kupata vinywaji taratibu. Tensia alikuwa na soda yake, Elvis alikuwa na waini yake ambayo hii alikuwa anaipenda sana. Waini moja nzuri sana inayotengenezwa kwa nazi ambayo hii ilitokea kwenye nchi ya kifalme ya Mbogoland ambayo inafahamika kwa jina lake la King Eric wa pili Coco Wine. Na huko mara kwa mara Tensia alikuwa anavua miwani yake na kisha kupikisha macho yake, na huko alikuwa anazungumzia hili na lile. Mengi yalikuwa ni mambo ya utani na yale yaliyokuwa yanahusu mapenzi yao tu. Ningependa kabla ya kwenda kwa wazazi wako ungetibiwa kwanza macho. Nadhani watashangaa sana kukuona kwamba sasa unaona. Alizungumza vile Elvis wakiwa wanaendelea tu kupata burudani ya muziki laini na vinywaji tu. Tensia aliachia tabasamu pana ambalo sijui tulitaje kwamba ni tabasamu la furaha ama lilikuwa la huruma, maana wakati ule anatabasamu moyoni alikuwa anazungumza tu. Da, maskini kaka wa watu ananipenda sana. Sijui mwisho wetu utakuwaje. Alikuwa anajisemea tu moyoni na huku mdomoni alikuwa anatamka. Itakuwa ni nzuri sana Elvis. Umefikiria kitu kizuri sana. Na nyumbani kwetu atakupenda kuliko kawaida. Ilikuwa ni raha kwa wawili hawa kuendelea tu kuzungumza mahali pale. Hivi Tensia, unaonaje kama ukionja hii waini hii ni tamu na ina ladha ya nazi? Alizungumza vile Elvis kwa sauti ya chini taratibu iliyojaa ushawishi. Hapo Tensia alicheka kidogo. Elvis bwana, si nilikwambia kwamba nitakunywa siku ikifika? Alizungumza vile Tensia kwa sauti laini na tamu iliyotawaliwa na kitu kama aibu hivi. Ni siku gani jamani hiyo ambayo bado haifiki tu? Aliuliza vile Elvis katika hali ya utani na wote walicheka kidogo. Wala usiwe na wasiwasi kabisa. Kama huamini leo nunua chupa mbili ya kwako moja na ya kwangu moja. Kaziweke kule nyumbani ili kusudi siku ikifika tu wewe mwenyewe ujione. Alizungumza vile Tensia na huku alikuwa anacheka cheka mwenyewe. Bwana unanitania kweli. Eti ninunue leo wakati siku yenyewe haijulikani kabisa ni lini? Alizungumza vile Elvis akiwa anamalizia na kicheko kikubwa sana. Wewe cheka tu. Mimi nimekuambia nunua. Kama hutaki basi. Na kama siku yenyewe ni kesho ama kesho kutwa, je wewe unajuaje? Alizungumza vile Tensia kwa sauti fulani ambayo ilionyesha wazi haikuwa katika utani hivi. Basi sawa, nitanunua. Lakini sidhani kama siku hiyo itakuwa hivi karibuni. Alizungumza vile Elvis na huku alikuwa anatazama kushoto na kulia kama angemwona mhudumu wa kumwagiza amletee waini tatu. Kachinga pamoja na Ana walianza kimya kimya tu kabla ya dakika chache kuzama kwenye maongezi. Ilikuwa ni mfano wa watu ambao walikuwa wanafahamiana siku nyingi sana. Hata walipoamua kuhamia kwenye chumba chao pia nambari 40 ya ghorofa la pili, ambako kiukweli inaweza kusema kwamba usiku wa Kachinga ulikuwa ni mzuri sana, akiwa na mwanadada Ana ambaye aliona kwamba alikuwa ni msichana mstaarabu kuliko wengine. Hakuwa na swaga za kihuni, japo alikuwa na mwanamke ambaye alikuwa amewahi kulala na wanaume wengi sana, lakini alikuwa na tabia fulani za kujifanya mstaarabu hivi. Yaani mambo yake alikuwa ni mambo ya chini chini, ungesema kwamba alikuwa ni mke wa mtu katika ndoa mpya hivi. Hata mida ya kupeana dudu ilipofika pia ilikuwa ni starehe moja nzito sana kwa Kachinga ambaye mzunguko mmoja ulimtosha kabisa. Alipitiwa na usingizi mzito ambao aliupata saa 7 akiwa amelewa sana, na ilikuwa vile vile kwa Ana pia, na alipitiwa na usingizi na huku alikuwa ameenjoy kwa kile ambacho alikuwa amekifanya, hasa kwa pombe pamoja na maongezi, lakini sio kwenye kupeana dudu. Maana kwake hakuridhika kabisa kwa tendo hilo ambalo lilitumia muda mfupi sana. Kikubwa na kibaya, Ana Hakuweza kabisa kuwaza wala kukumbuka kuhusu simu ile ambayo alikuwa ameipokea pale asubuhi nyumbani kwa George. Kwa ufupi alikuwa anaamini kwamba Kachinga aliyekuwa amepiga simu ile kama si alikuwa amesingiziwa tu kwa kuseviwa jina la uongo, basi hakuwa huyu kabisa. Maana kama angekuwa yeye basi mida hii angekuwa ameshakamatwa tayari. Saa 1 kamili ndio muda ambao dereva wa RCO Kachinga, yani Bwana Simon Mbise, alikuwa anaingia kwenye geti kubwa la polisi ya headquarters. Alikuwa mwenye mashaka makubwa sana katika moyo wake, maana kutoka jana alipoachana na bosi wake hajawahi kabisa kuwasiliana naye tena. Zaidi alikuwa anapata habari zake kutoka kwa koporo tu. Mashaka mengine ilikuwa ni kuhusu usalama wake na hatima yake yeye mwenyewe. Muda wote alikuwa anajipatia majibu ya maswali aliyokuwa anajiuliza tu, ambayo muda wote angeulizwa na wakubwa zake juu ya wapi alipo RCO Kachinga, maana yeye ndo dereva wake. Kwa hivyo ni lazima tu angeulizwa maswali kama hayo. Macho yake yalikuwa yanaweza kushuhudia askari wa aina mbili. Wapo waliokuwa wanaingia pale kazini kama ilivyokuwa taratibu ya kazi, lakini pia wapo askari ambao hata bila kuulizwa ungetambua vizuri kabisa kwamba hawa walikuwa wamekesha katika majukumu. Walikuwa wamevalia sare zao za kaki sambamba na vitu kama kuzuia ugoko hivi, yani shin guard. Walikuwa wamevalia kwenye viwiko vya mikono na magotini, lakini pia walikuwa wamevaa bullet proof kwa ajili ya kuzuia risasi. Kwa haraka ungesema kwamba walikuwa wamependeza kweli kweli, lakini kama unafahamu walichokuwa wanakifanya na usumbufu aliokuwa anaupata, hakika usingesema hivyo kabisa, kama hivi ambavyo Bwana Simon Mbise alikuwa anawaona askari hawa wakiwa wamejikusanya nyuma ya jengo hili la polisi headquarter. Walikuwa wamesimama tu kwenye vikundi vikundi ambavyo jumla yake vilikuwa ni 8. Leo tuongeze ufanisi katika msako huu. Hakikisha kila mmoja unafanya juhudi binafsi katika kutafuta habari. Ni muhimu sana kumaliza kazi hii leo. Lengo ni kuwakamata wahusika wakiwa hai, lakini tutalazimika kuua tu endapo kutakuwa na kifo, iwe kwako ama kwa mwenzako pia. Isa aliweza kumsikia vizuri Inspector Elvis akiwa anazungumza pale kwa sauti kali, imara na ya kikamanda. Askari ya choki, na ndio maana tumejifunza kuwa uvumilivu na kufanya kazi katika mazingira magumu, lakini usafi pia ni muhimu. Na kwa kuzingatia hilo, natoa muda kidogo wa lisale moja kwa ajili ya kufanya usafi na kupata kifungua kinywa. Saa 2 kamili wote tuwepo hapa tayari kuanza majukumu, na kama kuna mtu ana dharura yoyote basi atafika hapa kueleza shida yake. Alizungumza vile Inspector Elvis wakati ule Simon Mbise alikuwa anatembea tu kuelekea kwenye gari la bosi wake, yani gari la RCO Kachinga, na kuhitaji hata kusikiliza hotuba ya Inspector Elvis, maana ilikuwa inazidi kumtisha kweli kweli. Alifika kwenye gari na kisha kulifungua, na kisha aliingia ndani na kujifungia na kujilaza kwenye siti yake ya dereva tu, na kwa masikio yake alikuwa anataka kusikia lolote linalomhusu kama wanavyofanya watu wengine wenye kujishuku hivi. Saa 1:30 Constable Isa Ponela alikuwa ameshampeleka Inspector Elvis kazini na alimwacha kule akiwa anakagua paradi ya vikundi 8 vya askari waliokuwa wameteuliwa kwa ajili ya operation ya kumsaka muuaji wa kike ambaye yeye huwa anapenda sana kumuita muuaji mrembo mwepesi kama karatasi. Yeye Isa alisimamisha gari nje ya nyumba ya Inspector Elvis ambaye alikuwa amemtuma kwenda kumchukua Tensia ambaye alitakiwa kuonana na Dr. Nanguo. Ilikuwa ni kwa ajili ya kupatiwa matibabu ya macho ambayo kutoka jana usiku alikuwa anadai kwamba yalikuwa yanamuwasha. Isa akiwa hajazima gari alipiga honi mara moja, ikiwa ni ishara ya kumjulisha aliyekuwa ndani kwamba tayari alikuwa ameshafika, na kisha alitulia na kusikilizia matokeo ya honi ile ambayo aliyaona mara baada ya sekunde chache tu. Maana aliona mlango wa mbele wa nyumba ile ya Inspector Elvis ukiwa unafunguliwa, na alitoka msichana mmoja mrembo zaidi ya urembo wenyewe ambaye huyu alikuwa amevalia gauni refu zuri la kupendeza, chini viatu vyeusi vya chini, yani visivyokuwa na visigino virefu. Gauni hilo lilikuwa limekaa vyema kabisa, na miwani yake meusi usoni mwake aliyokuwa amevaa ilikuwa inazidi kumpendezesha kweli kweli. Usingeweza kujua kabisa kwamba ndani ya gauni hilo ambalo alikuwa amelivaa Tensia eti kulikuwa na t-shirt jeusi ambalo alikuwa amelivaa pia, na huko saa moja nzuri sana ilikuwa kwenye mkono wake wa kushoto. Ungeshangaa sana kipofu yule alikuwa anatazama vipi saa aliyokuwa ameivaa. Ukweli kabisa siwezi kushangaa ni kwa nini afande ameamua kumchukua huyo mwanamke mwenye ulemavu wa macho. Alikuwa anawaza vile Isa Ponela, na huko alikuwa anashuka haraka kutoka kwenye gari na kwenda kumsaidia shemeji yake kufungua mlango. Nani wewe? Shemeji? Aliuliza vile Tensia, na huko alikuwa anaacha tabasamu. Umenijuaje shemeji? Aliuliza vile bwana Isa Ponela, huko alikuwa anatoa funguo kwenye kitasa upande wa ndani na kuchomeka upande wa nje wa kitasa.
Nimeshakalili mafuta ambayo unajipaka na yajua harufu yake, alizungumza vile Tensia, na huku alikuwa na ubana mkoba wake chakavu kwa pani na wote walicheka kidogo. Kweli shemeji, wewe unafaa kabisa kuwa mke bora kabisa wa kamanda, alizungumza vile Isa, na huku alikuwa anamshika mkono Tensia na kumuongoza kwenye gari. Tensia kujibu kitu zaidi ya kucheka kidogo tu. Dakika mbili baadaye walikuwa njiani. Tayari walikuwa wameshaondoka pale nyumbani na funguo ya nyumba Isa alikuwa ameshamkabidhi Tensia. Afande anasema kwamba nikupeleke moja kwa moja ofisini hospitali, maana amesema kwamba amezungumza na Dr. Nanguo. Amesema kwamba amewahi ofisini kwa ajili yako na tukitoka hapo nikupeleke Dekota ukapate chai, alieleza vile bwana Isa Ponela, huko safari ilikuwa inaendelea tu. Hakuna shida kabisa shemeji, alizungumza vile Tensia, na huko alikuwa ametulia tu anawaza namna ya kukamilisha mpango wake wa kumuona mtu fulani pale polisi ya Dekota. Je, mtu huyu alikuwa ni nani? Tuendelee kufuatilia kisa hiki kizuri kinaitwa Mrembo Kipofu, ukiwa ni msimu wa pili. Hii ni sehemu ya 20. Kuchele Motel, chumba nambari 40, ghorofa ya pili, saa 2:15 asubuhi. Sauti ya TV ilikuwa inasikika kipindi cha magazeti ambayo mengi yalikuwa yametawaliwa na kichwa cha habari kilichokuwa kimeandikwa kwamba mauaji yaendelea kutikisa Songea. Na huo ndio ulikuwa ni muda ambao mwanadada Ana ndio alikuwa anakurupuka kutoka kitandani. Alikuwa ni uchi wa mnyama kabisa muda ule. Bila kumtazama mpenzi wake wa muda, yani bwana Kachinga, Ana alielekea moja kwa moja bafuni ambako haikupita hata sekunde akasikika akiwa anamwaga mkojo mrefu sana uliombana kwa masaa kadhaa akiwa usingizini. Karibia dakika nzima sauti ya mkojo ilikuwa inasikika tu kabla haijakoma na Ana kuonekana akiwa anatoka kule bafuni. Alitazama pale kitandani ambako aliweza kumwona mwenyeji wake Kachinga aliyemwalika mle chumbani, mwenyeji ambaye licha kumfahamu kutoka jana usiku, lakini asubuhi hii kuliokuwa na mwanga mzuri aliweza kumwona kwa ufasaha na kumtambua kwamba huyu ni bwana Alois Kachinga, mkuu wa upelelezi wa jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma. Alikuwa amejilaza kitandani huko tabasamu la kivivu likiangaza usoni mwake. Macho yote alikuwa ameyaelekeza kwa Ana, huku dudu lilikuwa limeinuka kiasi cha kunyanyua hata shuka kwa kusimama kwake. Ah, kumbe umeshaamka baby, alizungumza vile Ana huku akiwa anapanda kwenye kitanda kujilaza kwenye kifua cha RCO Kachinga. Jana kutoka saa 12 kasoro mimi niko macho. Nimeshazoea, so najua tena ukiwa mtu wa majukumu unaamka mapema, alizungumza vile Kachinga huku akiwa anapapasa mgongo wa Ana na macho yake alikuwa anayapeleka kwenye TV. Na wakati ule alikuwa anahisi kiganja cha mkono wa Ana kilikuwa kinasogezwa kwenye dudu yake na kuikumbatia, na kisha taratibu ikaanza kuchezewa dudu ile. Baby, kweli kutoka saa 12 kasoro uko macho? Sasa mbona huko niamsha kusudi ni kuchangamsha na kimoja? Alizungumza vile Ana kwa sauti iliyokuwa inatokea puani, na huku bado alikuwa anaendelea tu kuchezea dudu ya RCO Kachinga, ambaye ni kweli kabisa kwamba toka saa 12 kasoro hakuwa amepata usingizi kabisa kutokana na mambo mawili. Kwanza kabisa ni aibu ambayo ataipata mara baada ya kukamatwa na jeshi la polisi kwa kujihusisha na uhalifu akiwa kama mkuu wa upelelezi wa mkoa. Ilikuwa ni habari ambayo itafahamika nchi nzima kuanzia pale katika makao makuu ya jeshi lenyewe. Kachinga alikuwa na waza atakavyokuwa anasimangwa na wakuu wake pamoja na askari wadogo atakavyozungumzia kashfa yake. Wakati ule ule ndio wakati ambao mengine yataibuka pia, hata yale matukio ambayo yalishakuwa siri kwa muda mrefu pia. Mke wake atasikia na kujua sababu ya yeye kumtoa Songea na kumpeleka Morogoro kwa wazazi wake. Watoto wake ambao pia sasa wako sehemu mbalimbali wanafanya kazi nao watasikia pia. Lakini pili Kachinga alikuwa na waza juu ya hatima yake mara baada ya kubainika kwamba alikuwa ni mshirika wa uhalifu. Je, atakamatwa kabla muuaji hajamfikia na kumnyofua roho yake? Na akikamatwa na polisi wenzake, ni kitu gani kitampata baada ya hapo? Ataweza kushinda kesi ama atafukuzwa kazi ama atafungwa kifungo cha maisha jela ama atanyongwa kwa kushiriki mauaji ya watu mbalimbali kama vile akina Masamaki pamoja na Wela? Hakujiona kabisa mwenye hatia juu ya kifo cha mjomba na shangazi yake Neema, kwa sababu alikuwa anajua ni mtu gani wa kumsingizia, ambaye huyu ni bwana Jacob Muhando ambaye sasa ni marehemu. Mwisho kabisa kilichokuwa kinampatia moyo bwana Kachinga ilikuwa ni imani ya kwamba mpaka sasa bado alikuwa hajatiliwa mashaka ya aina yoyote ile, na kazini kwake walikuwa wanajua kwamba bwana Kachinga anaumwa kama ambavyo alikuwa ameaga mara ya mwisho. Kwa hivyo basi bwana Kachinga alijipatia moyo na kubakia na wazo moja tu. Endapo nitajua kwamba umeshaanza kunisaka, Basi nitafanya mpango wa kutoroka tu. Alikuwa anawaza vile bwana Kachinga, na huku alikuwa anafumba macho kusikilizia mdomo wa Ana ambaye huyu alikuwa anausogeza kwenye vichuchu vyake vya kiume pale kifuani na kuvinyonya kwa ufundi, na huku mkono wake alikuwa anaendelea kuipapasa dudu ambayo hii muda huu ilikuwa imesimama kweli kweli tayari kwa kuingia kwenye mchezo. Makao makuu ya jeshi la polisi, Inspector Elvis alikuwa anaelekea underground kukutana na mmoja kati ya mahabusu akiwa ameongozana na mwanadada Doris. Umesema kwamba Tensia atakuja hapa, hivi ni kwa nini usingemsafirisha kwa wazazi wake kipindi hiki ambacho yupo kwenye harakati za kutekwa? Alishauri vile Inspector Doris ambaye alikuwa anatembea sambamba na Inspector Elvis kuelekea kule shimoni kama ambavyo alikuwa anapenda kukuita. Elvis aliusikia ushauri wa Doris ambao kiukweli alikuwa anatakiwa kufanya vile kwa sababu licha ya kutekwa na kupatikana kwa mara ya kwanza kabisa, lakini pia adui zake wangependa kufanya hivyo kwa mara nyingine ili kusudi kuzuia juhudi zake katika uchunguzi ule ambao alikuwa anaendelea nao. Ni kweli kabisa unachozungumza Doris, lakini kwa sasa haina haja kwa sababu kazi inaelekea mwishoni kabisa, alizungumza vile Elvis wakati ule walikuwa anamalizia kushuka ngazi na kufuata mlango wa chumba cha mahojiano cha kule shimoni ambao nje yake kulikuwa na askari wawili waliokuwa na silaha mikononi. Walipiga saruti na kisha kufungua mlango ule. Hapo Inspector Elvis pamoja na Doris waliingia ndani ya chumba hicho chenye mwanga mzuri ndani yake, na kilikuwa ni chumba tofauti kabisa na vyumba vingine vya mahabusu na kwenye korido, chumba ambacho kilikuwa na meza moja kubwa ya chuma na kulikuwa na viti viwili kila upande, na ukiachilia mbali pia mle ndani kulikuwa na mwanamke mmoja aliyekuwa amekaa kwenye kiti cha upande wa kushoto wa meza na mikononi alikuwa na pingu tu. Habari yako Bikadara, alisalimia vile Inspector Elvis huku akiwa anakaa kwenye kiti na Doris alikuwa amesimama pembeni tu. Shikamoo afande, alisalimia vile Kadala kwa sauti iliyojaa heshima na unyenyekevu mkubwa, ambaye kwa muonekano alikuwa ni mkubwa kwa Elvis zaidi ya miaka 3 ama 4 hivi, lakini alisalimia shikamoo. Elvis hakuitikia salamu ile, zaidi alitabasamu tu. Ukweli hakushangaa juu ya kusalimiwa na mtu ambaye alikuwa amemzidi umri, kwa sababu mara nyingi huwa linatokea jambo kama hili, hasa pale mtu ambaye alikuwa anamsalimia huwa na shida ama tatizo linalohitaji msaada wake. Mara baada ya kuona salamu yake haijaitikiwa, Kadara aliinua uso wake na kisha kumtazama Inspector Elvis, na kisha alimtazama Inspector Elvis ambaye alipomtazama tu macho yao yalikutana, na hapo Kadara akaonekana kushtuka mno, akainamisha kichwa chake chini haraka pale pale. Elvis, unamkumbuka huyu mwanamke? Aliuliza vile Inspector Doris, na huku alikuwa anamsogelea Kadala na kumwinua uso wake. Elvis alimtazama vizuri Kadara. Sura yake sio ngeni kabisa, vipi tulishawahi kumuona sehemu nini? Aliuliza vile Inspector Elvis, na huku alikuwa anajaribu kumtazama vizuri mwanadada huyu Kadala. Inspector, umeshamsahau huyu mshenzi huyu? Si ndio yule mwanamke ambaye alinifanyia vurugu siku ile asubuhi pale mtini pabu yule? Siku ambayo wewe ulinusurika kuuawa pale kwenye jengo la mawasiliano? Alikumbusha vile Doris. Yao ni kweli kabisa nimekumbuka. Yaani kumbe ndo huyu, alizungumza vile Elvis huku akiwa anamtazama kwa mshangao sana Kadara. Ndo huyu mshenzi kabisa huyu. Yaani lazima atakuwa na mambo mengi sana ya kutueleza leo, alizungumza vile Doris huku akiwa anamwachia Kadara. Hapo Elvis alitulia kidogo na kisha alimtazama Kadara. Kadara, vipi, umeonaje maisha ya humo ndani kwa usiku mmoja uliolala hapa? Aliuliza vile Elvis huku akiwa anatoa kijitabu chake na kalamu yake ya wino na kuviweka mezani. Ni maisha magumu, alijibu vile Kadala ambaye usiku mmoja tu ulitosha kumfanya pauke na kuonekana mzee kabisa. Unapendelea kuendelea kukaa humu au? Aliuliza tena Inspector Elvis na huku alikuwa anamtazama Kadala usoni. Hapana kabisa babangu, naomba nisaidie ama niitie mzee Kachinga aweze kunisaidia, alizungumza vile Kadala kwa sauti ya kuomboleza. Hapo Inspector Elvis alitabasamu kidogo na kumtazama Inspector Doris. Ungetuambia wewe yuko wapi huyo Kachinga kusudi tukuitie? Maana kutoka aliposikia kwamba George ameuawa na yeye ametoweka kabisa, alizungumza vile Doris kwa sauti ambayo ungeweza kusema kwamba ni utani, lakini ilimshtua sana Kadara ambaye sio tu kutoweka kwa Kachinga, mtu ambaye ndiye msaada wake mkubwa katika masuala ya kipolisi, lakini ni kuuawa kwa bosi wake George. Habari hizo zilimshtua sana Kadala. Na vipi kuhusu Bando? Aliuliza vile Kadala kwa sauti iliyojaa mshtuko kweli kweli. Kwa ufupi ni kwamba wale wote waliotoka pale nyumbani kwa George wameuawa, alizungumza pale Elvis, na hapo Kadala akatoa macho na kuganda kwa sekunde kadhaa.
Aliganda kama vile sanamu hivi. Sidhani kama una jambo la kushangaa hapo, maana kinachofuata kwako ni afadhali hata kilichotokea wenzako, alizungumza vile Doris, na hapa Kadala akaonekana kushtuka zaidi na kumtazama Inspector Elvis kwa macho ya kuomba msaada hivi. Ah, Doris, usimtishe hivyo bwana. Mimi niko hapa kumsaidia, alizungumza vile Elvis kwa sauti fulani ya kumkosoa Doris, na kisha alimtazama Kadala ambaye sasa alikuwa anamtazama kwa macho ya imani hivi. Sikiliza dadangu, wala usio na wasiwasi wowote kabisa, bado hujachelewa. Unaweza kuepukana na swala hili endapo utatoa ushirikiano. Je, upo tayari? Aliuliza vile Inspector Elvis kwa sauti ya upole. Kadala akaitikia kwa kutikisa kichwa juu chini kwamba yuko tayari kutoa ushirikiano. Okay, ni wazi kabisa kwamba wewe sio mke wala dada wa Bwana George. Kwa hivyo wewe ni mfanyakazi wake na sio mfanyakazi wa ndani. Je, unaweza kutueleza ulikuwa ni mfanyakazi gani? Aliuliza vile Elvis kwa sauti ile ile tulivu. Hapo Kadala akatulia kimya, kichwa amekinamisha chini tu. Unaona afande, sasa unataka kumsaidia kivipi mtu mwenyewe ambaye anaonekana ni kiburi? Alizungumza vile Doris kwa sauti kali iliyokuwa na hasira, na inspekta akainuka. Ni kweli kabisa Doris, hapa sitakuwa na msaada na yeye, alizungumza vile Elvis, na huku alikuwa anapiga hatua kufuata mlango. Hapana kaka yangu, mimi nitaeleza kila kitu, alizungumza vile Kadala huku akiwa anainuka haraka na pingu zake mkononi na kudaka mkono wa Inspector Elvis. Una uhakika kwamba hautopoteza muda wangu? Aliuliza vile Inspector Elvis huku akiwa anarudi kwenye kiti na watu wawili walikaa. Kweli kabisa George ni bosi wangu na nilikuwa nafanya kazi ambazo alikuwa anamtuma Bando, alieleza vile Kadala, huku Elvis naye alikuwa anaanza kuandika kile ambacho alikuwa anakiona kinafaa kuandikwa kwenye karatasi zake. Ni kazi gani hizo ambazo George alikuwa anamtuma Bando? Na Kachinga anahusika vipi katika kazi za bosi wako George? Aliuliza vile Elvis, na hapo alitulia kumsikiliza Kadala tu. Kachinga yeye alikuwa anamsaidia bosi pamoja na rafiki zake kama wakiwa wamekamatwa ama wanataka kuingiza mzigo au kuwawekea ulinzi tunapohitaji kufanya tukio fulani kama la wizi wa magari ama pengine kuna mtu Bando ametumwa akamuue, alieleza vile Kadala. Na Inspector Elvis aliandika kwenye kijinotibuku chake, na alipomaliza alimtazama Doris ambaye pia sasa alikuwa anachezea chezea tu simu yake. Ni kama tukio gani ambalo Kachinga aliwasaidia? Aliuliza vile Doris, na safari hii Kadala akajibu haraka sana. Siku ile tuliyokuja kukuzuia pale mtini pabu, ni yeye ndiye aliyekuwa anawasiliana na bosi, alizungumza vile Kadala, kisha akaeleza jinsi walivyopanga mpango wa pamoja na Kachinga katika jaribio la kumuua Elvis kule TRM. Ina maana kwamba wewe ndiye mwanamke uliyenipigia simu na kujifanya ndiye muuaji, na baadaye ulikuwa umesimama na kijana mmoja karibu na daraja la kwanza la mto Luhila? Aliuliza pale Elvis, na Kadala aliitikia kwa kichwa kwamba alikuwa anakubali kwamba ni yeye. Na okay, nakutakia maisha mema humu ndani, alizungumza pale Elvis huku akiwa anainuka na kufuata mlango. Sasa unaniacha vipi hapa wakati nimeshakueleza kila kitu jamani? Aliuliza vile Kadala huku akiwa anajaribu kuinuka na kujaribu kumfuata Elvis. Msaada wako ni mahakamani. Huko ndo utaenda kuvuna ulichokipanda. Maelezo yako yanatosha kabisa, alijibu vile Doris, na wakati ule wale askari wawili waliosimama nje waliingia ndani. Washenzi kabisa nyie. Yaani mnasema kwamba niwaeleze kila kitu mtanisaidia, kumbe mnanidanganya eh? Kwa taarifa yenu haya maelezo yote nitayakataa mahakamani, alizungumza vile Kadala, na kabla hajamaliza akastukia akiwa anatandikwa kofi zito la usoni. Mpigaji alikuwa ni Doris. Acha ujinga we mpuzi. Unadhani sisi ni wajinga eh? Taarifa zako zote ziko humu, alizungumza vile Doris huku akiwa anamuonyesha Kadala simu yake. Kadala akatoa macho kwa mshangao kweli kweli. Ni video pamoja na sauti, na isitoshe kuna nyingi za kukufanya useme ukweli. Alimaliza kuzungumza vile Doris na kisha aliungana na Elvis kutoka nje. Walikuwa wanamwacha Kadala akiwa anaanza kuangua kilio tu mle ndani. Mida hii ya saa 2:30 ndio mida ambayo Tensia alikuwa anamalizia kuhojiwa na Dr. Nangu ambaye alikuwa amepewa maelezo machache na Tensia kwamba macho yake yalikuwa na tabia ya kuwasha, kwa hivyo akiwekewa dawa huwa yanapoa. Hata alipotaka kumkagua macho Tensia alidai kwamba kuna haja, cha msingi ampatie dawa ya kuweka machoni tu. Dr. Nangu alifanya kama mgonjwa wake alivyokuwa amemweleza jinsi matibabu yake yalivyo, na kisha alipiga simu kwa Inspector Elvis na kumweleza kwamba tayari alikuwa ameshamaliza na Tensia na sasa alikuwa anakwenda kumpakiza kwenye taksi kusudi mlete pale kituoni.
Basi poa, nashukuru sana dokta, alizungumza vile Elvis ambaye alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwepo bado pale pale kituoni. Amesema kwamba bado yupo kituoni, wacha nikakupandisha kwenye taxi, alizungumza vile Dokta Nanguo, na kisha akamchukua Tensia na kumshika mkono, alafu akaanza kutoka nje. Walitembea taratibu Nanguo akiwa ameushika mkono wa Tensia, na huko Tensia mwenyewe kichwani mwake alikuwa anapanga yale ambayo endapo Nanguo angeyafahamu basi angemwogopa sana huyo kipofu ambaye alikuwa amemshika mkono. Au samahani shemeji, unaweza kunielekeza choo kilipo? Alizungumza pale Tensia huku akiwa anajitabasamulisha tu. Ah, kumbe, alizungumza pale Nanguo huku akiwa anatazama kushoto na kulia, akamwona nesi mmoja akiwa anakuja upande wao. Leila, samahani, naomba unisaidie kumpeleka shemeji yangu chooni mara moja, alizungumza pale Dokta Nanguo aliyekuwa amemshika mkono Tensia. Dokta bwana, inaonyesha kwamba unampenda sana shemeji yako, yana jinsi mlivyoshikana mikono akiona mkeo, sijui kama kuna usalama hapo, alizungumza vile ule nesi ambaye alikuwa anatambuliwa kwa jina la Leila. Achilia mbali mke wangu ambaye anaweza kumtuliza kwa maneno matamu, hatari akiona mume wake ambaye ni polisi, alizungumza vile Dokta Nanguo akiwa anamalizia kwa kicheko hivi. Twende wifi yangu, maana Dokta Nanguo kwa porojo zake unaweza hata kujichafua hapa hapa, alizungumza vile ule nesi, na huku alikuwa anatangulia upande wa vyooni ambaye beji ya jina kifuani mwake lilisomeka Leila Timboya. Sema jina la mwisho tu mwachie mwenyewe tu, maana ni vigumu sana kulitamka ukiwa hujaelewa. Sijui Wachaga walikosea wapi. Mshike mkono vizuri, ana matatizo ya macho, alizungumza vile Dokta Nanguo. Na hapo Leila ambaye hakujua kabisa sababu ya Nanguo kumshika mkono alitoa macho kwa mshangao kule kweli. Ho jamani, kumbe ana matatizo ya macho, alishangaa tu vile Leila. Leila alimfikisha Tensia chooni, na alipoingia kwenye mlango mmoja wapo Leila alibakia nje akiwa anamsubiri Tensia ambaye ile tu anabakia mwenyewe. Akaibofya saa yake na kisha kuipeleka upande wa simu, na kisha alianza kuandika ujumbe ambao alikuwa anautuma kwa Inspector Elvis, na kisha alitabasamu tu na kusema, Elvis, nipishe sasa. Mara baada ya kuzungumza vile akausogelea mlango wa kutokea nje na kisha kujifanya kama alikuwa na upapasa hivi. Wifi, vipi, tayari? Ilisikika sauti ya Nesi Leila kutoka nje na huku alikuwa anausogelea mlango. Ndiyo wifi, alizungumza vile Tensia na huku alikuwa anakamata kitasa na kisha kufungua mlango. Tayari Leila Mboya alikuwa ameshaufikia mlango ule, alikuwa anamsaidia kufungua, kisha akamshika mkono mpaka kwenye sinki la kunawia, akamfungulia maji Tensia akanawa, na kisha walitoka nje na kuelekea kule ambapo alikuwepo Dokta Nanguo ambaye alikuwa anamsubiria bado kusudi ampeleke nje kumpandisha kwenye taksi na kisha kuondoka. Akiwa mwenye hangover ya kutisha, kijana askari aliyepoteza ajira yake kwa utovu wa nidhamu Bwana Kaporo alikuwa kitandani tu. Alichukua simu yake chini ya mto na kisha kumpigia besti yake Mbise. Ni aje Kaporo, kuna lolote? Aliuliza vile Mbise kwa sauti ya chini akiwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa amejifungia mwenyewe sehemu finyu hivi ama tulivu hivi. Mimi sina lolote Mbise, ndo nilikuwa nakupigia kama kuna lolote kusudi nimjulishe mkuu, alizungumza vile Kaporo ambaye kichwa chake alikuwa anakiona ni kizito mfano wa mtu aliyebeba mzigo hivi. Mpaka sasa naona askari wa operation ndo anaingia hapa. Walikuwa wamepewa mapumziko kidogo, sasa inaonyesha bado anamsaka muuaji na hawana dalili yoyote ile ya kumpata, alizungumza vile Mbise ambaye aliendelea kuzungumza zaidi. Na kama vipi waendelea kutulia kidogo mpaka mida ya saa 4 hivi, alafu tuone ni kitu gani ambacho kinaendelea, alafu ndo umpelekee mkuu taarifa sasa, alizungumza vile Mbise, na baada ya kukubaliana na hayo alikata simu ile. Wacha nikatafute sehemu ya kutoa loki sasa, maana pombe ya jana ilikuwa ya mchezo kabisa, alijisemea vile Kaporo na kuelekea na jinwa kutoka pale kitandani na kuelekea bafuni, yani nje ya chumba. Ilikuwa ni katika nyumba ambayo alikuwa anaishi, nyumba ya kupanga huko Misufini. Inspector Elvis akiwa na Inspector Doris walipotoka kule shimoni walielekea moja kwa moja ghorofa ya tatu kwa staff officer, ambako walienda kutoa maelezo ya mahojiano yao na msichana Kadara ambaye pia ndiye msichana aliyejaribu kumzuia Inspector Doris asiende kuchunguza watu waliokuwa na marehemu Ngaga pale mtini pabo kwa kumfanyia fujo bodaboda na kisha kumvamia na yeye ambaye aliamua kuondoka haraka, na kwa alikuwa anapigiwa simu na Kachinga kwamba alikuwa anamhitaji ofisini haraka. Huyu mwanamke amekiri kabisa mwenyewe kwamba mpango ule ulisukwa na Horacio Kachinga mwenyewe pamoja na ule mpango mwingine wa kunipeleka mimi TRM kusudi waweze kuniua, alieleza vile Inspector Elvis mbele ya staff officer Lilonguru.
Okay, sasa naona tuna kila sababu ya kumsaka RCO Kachinga na kumkamata ili kusudi akasimame kizimbani na kuzijibu tuhuma hizo. Anipatie mpango yako sasa asubuhi hii. Alizungumza vile staff officer na huku alikuwa anamtazama Inspector Elvis ambaye alikuwa amesimama mbele ya meza ya staff officer tu. Kulia alikuwepo Inspector Doris ambaye yeye alikuwa amevalia mavazi ya kijeshi kama ilivyokuwa kwa Inspector Elvis. Afande, sasa naenda kukusanya askari ambao nilikuwa nimeupatia muda wa kupata chai na kufanya usafi, na kisha mara moja tuingie mitaani kuanza msako. Safarini itatewa askari wanne watavaa mavazi ya kiraia na wataanza kufuatilia sehemu muhimu za Kachinga, ikiwa ni pamoja na nyumbani kwake, kuangalia gari lake binafsi na pengine gari la kazini, kuangalia dereva wake kama anawasiliana naye ama wanakutana pia. Alizungumza vile Elvis. Lakini bado hujaniambia mipango yako kuhusu kumpata muuaji, maana makao makuu Dar es Salaam wametoa siku moja tu. Alizungumza vile staff officer na huku alikuwa anamtazama Inspector Elvis. Afande, kumpata Kachinga ndio njia kubwa ya kumpata muuaji. Naamini kwamba kwa sasa muuaji atakuwa karibu kabisa na Kachinga. Naamini kwamba muuaji sasa hivi atakuwa karibu kabisa na Kachinga. Na katika uzoefu wangu wa kazi ni kwamba muuaji amekuwa akimuua kila mtu ambaye sisi tunamlenga kumkamata ama kumchunguza. Kwa hivyo kwa sasa naye anaweza kuwa anamtafuta Kachinga vile vile, na sisi inabidi tumfikie kabla yake kusudi tuweze kumnasa muuaji. Alizungumza vile Elvis kwa kujiamini kweli kweli. Na itakuwaje kama tayari ameshamfikia na kumuua? Maana mpaka sasa hivi hakuna anayefahamu alipo Kachinga ni wapi. Alizungumza vile staff officer akiwa anaonyesha wasiwasi wake katika kushindwa katika zoezi hili. Muuaji ana tabia ya kutoa taarifa pale ambapo anatekeleza mauaji. Naamini bado hajafanya hivyo. Alizungumza vile Inspector Elvis kwa kujiamini kweli kweli. Okay, basi ni mpango mzuri. Cha msingi ni kuwa na uharaka wa vitendo. Kama tunaendelea kuwa wazito kufika eneo la tukio, basi tutampoteza Kachinga na tutamkosa muuaji kabisa. Labda kama bado ana target nyingine zaidi ya Kachinga. Vinginevyo naamini kwamba akimaliza kwa Kachinga basi atatoweka zake. Alizungumza vile mkuu huyu wa utawala wa nidhamu wa jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma. Nazingatia sana afande, na ninasimamia hilo. Alizungumza vile Elvis ambaye pia alitoa ombi lake kwa afisa huyu wa utawala. Afande, pia nilikuwa na ombi moja katika kuboresha hali ya askari kipindi hiki cha jukumu hili. Alizungumza vile Elvis, na hapo staff officer akamtazama Elvis. Alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa anamsikiliza kwa umakini, alikuwa anataka kuomba ombi gani? Afande, nilikuwa naomba kama inawezekana ungenisaidia kuhusu swala la chakula sehemu ya utawala, maana mpaka sasa hivi tunawaweka askari katika wakati mgumu sana, ukizingatia wanajitegemea kwa kila kitu na wanafanya kazi usiku na mchana. Alizungumza vile Elvis, na hapo staff officer alitulia kidogo, alafu aliandika kwenye notebook yake na kisha akamwambia Elvis, nadhani mpaka mchana mtakuwa mmeshapata majibu tayari. Nitajaribu kuzungumza na wafadhili wetu tuongee watusaidie, lakini pia tunaendelea kuweka sawa mipango ya matibabu ya mkeo mara tu ya jukumu hili litakapoisha. Alizungumza vile staff officer, na wakati ule ule ukaingia ujumbe kwenye simu ya Elvis, lakini akauchunia tu maana alikuwa katika maongezi na mkuu wake huyu. Nimesikia kama simu yako inaita, unaweza kuipokea tu maana huwezi kujua pengine ni taarifa muhimu. Alizungumza vile staff officer, na hapo Inspector Elvis alizungumza pia. Na huo ni ujumbe tu afande. Alizungumza vile Inspector Elvis, na huku alikuwa anatoa simu yake mfukoni, akawa anaitazama namba ya mtumaji wa ujumbe ule. Akaona kwamba ilikuwa ni namba ngeni, akaufungua na kisha kuusoma ujumbe ule. Inspector ana mpango wote wa kwenda kumchukua Kachinga nyumbani kwake? Mimi ni ule mwanamke ambaye ninakupenda sana. Ndiyo ulivyokuwa umesomeka ujumbe ule kwenye simu ya Inspector Elvis. Tayari, alizungumza vile Elvis kwa mshtuko, na huku alikuwa anaufuata mlango mbio mbio tu. Inspector, tayari kitu gani tena? Aliuliza vile staff officer, na huku alikuwa anainuka kutoka kwenye kiti chake na kuungana na Inspector Doris kumfuata Inspector Elvis ambaye tayari alikuwa ameshaufikia mlango na kisha kuufungua. Muuaji akatuma meseji atakuwa ameshamfikia Kachinga nyumbani kwake. Alizungumza vile inspector, na huku alikuwa anatoka mbio kuwa ngazi na kushuka chini. Doris, utampokea tensia anakuja kutokea hospitali, alisisitiza vile Elvis, na huku alikuwa anazifikia ngazi na kuanza kushuka chini. Wakati ule staff officer naye alikuwa nyuma ya Inspector Doris. Walikuwa wanaongeza mwendo wakiwa wanajaribu kumfikia Inspector Elvis. Mungu wangu, hii ni hatari sana hii. Yaani huyo mwanamke anatuzidi vipi sisi akili? Alizungumza vile staff officer ambaye akiwa na Doris ile tu anafika chini tayari walikuta inspector alikuwa ameshatoa amri askari wote wapande kwenye magari, naye hakuzuba pia.
Akaingia kwenye gari lake na Inspekta Doris akabakia tu pale kituoni kama alivyokubaliana na Inspekta Elvis. Staff officer akaunga kwenye msafara ule pia ambao sasa ulikuwa na magari 9 yaliyoondoka kwa spidi ya ajabu kwelikweli kiasi cha kuwashangaza hata askari waliokuwepo pale kituoni. Mmoja kati ya askari hao alikuwa ni Simon Mbisi ambaye alikuwa amekaa ndani ya gari. Hapo alipata wazo la kupiga simu kwa Sergeant Magesa, mtu ambaye japo walishamshirikisha kwenye mambo yao, lakini hajawahi kabisa kujua mipango yao. Kwa alitoa simu haraka sana na kisha kumpigia Sergeant Baraka Magesa ambaye huyu hakuchelewa kupokea simu yake. Samahani afande, mnaelekea wapi? Maana naona mmetoka kama kimbunga tu hapa, aliuliza vile bwana Mbisi na kusubiri jibu ambalo lilimchomoka Magesa bila kujua kosa ambalo alikuwa analifanya. Naona tunaelekea Majimaji shule ya msingi, itakuwa tunaenda nyumbani kwa Kachinga tu, alizungumza vile Magesa. Okay, poa afande, basi utanijuza kitakachokuwa kinajiri, alizungumza vile Mbisi na kukata simu ile, na kisha alitulia tu kusubiri kitakachojiri nyumbani kwa Kachinga ambako huko alikuwa na uhakika kabisa kwamba RCO Kachinga hayupo. PC Simon Mbisi akiwa ndani ya gari anasubiri taarifa kutoka kwa Magesa. Mara aliona gari dogo la kukodishwa, yani taxi, liko linaingia pale polisi ya Dakota na kusimama mbele ya jengo hili la ghorofa 3. Na dereva alishuka haraka na kwenda kufungua mlango wa nyuma wa abiria. Hapo alishuka mwanadada mmoja mrefu aliyevalia suruali, gauni refu lililomkaa vyema. Alikuwa na miwani meusi pia na nywele zake zilizokuwa zimenyolewa vyema kwa mtindo wa kupendeza. Kilichomharibia ilikuwa ni mkoba tu ambao pengine kutokana na tatizo lake la macho alishindwa kabisa kuona kwamba mkoba wake ulikuwa umechakaa. Huyo mwanamke amejaliwa. Ilikuwaje akawa kipofu jamani? Alijisemea vile Mbisi huku akiwa anamtazama Tensi ambaye sasa alikuwa anasaidiwa na yule dereva wa taxi kupelekwa ndani ya jengo hili la polisi ya Dakota. Lakini kabla hawajaufikia ule mlango akatokea Inspector Doris. Oh jamani, wifi huyo, alizungumza pale Inspector Doris huku akiwa anafuata dereva taxi pamoja na Tensi ambao hawa walisimama huku akiwa anamsubiri Doris ambaye alikuwa anakuja. Nimefika wifi, alizungumza pale Tensi huku akiwa amekaza macho kutazama upande ambao sauti ilikuwa inatokea tu. Umeshanijua lakini wifi? Aliuliza vile Doris huku akiwa anaachia kicheko kilichoashiria kwamba alikuwa katika utani hivi. Nitashindwaje kukujua jamani, wifi yangu wa pekee kwa sauti yako nzuri ya kipolisi, alizungumza vile Tensia na wote walicheka. Vipi kaka, umeshalipwa tayari? Aliuliza vile Inspector Doris kumwelekezea yule dereva taxi mara baada ya kuwafikia. Hapana, nimeambiwa kwamba nitalipwa huku huku, alizungumza vile yule dereva. Na okay, ni kiasi gani? Aliuliza vile Inspector Doris na huku alikuwa anaingiza mkono mfukoni na kutoa pochi yake. Ni shilingi 2000 tu dadangu, alijibu vile Dr. Taxi. Na hapo Inspector Doris alitoa noti mbili za shilingi 1000 moja na kumkabidhi yule dereva taxi ambaye hakutaka kukaa pale zaidi. Aliondoka zake mara moja akaingia kwenye gari na kutoweka zake katika eneo hilo. Sasa wifi, twenzetu basi kantini tukapate chai, alizungumza vile Doris na huku alikuwa anamshika mkono Tensia na kuanza kumuongoza kuelekea upande wa mgahawa wa jeshi la polisi ambao huko kulikuwa na umbali wa mita chache kutoka kwenye maegesho ya magari pale jeshi la polisi. Walitembea taratibu wakipita mbele ya magari yaliyokuwa yameegeshwa pale kwenye maegesho, na huku alikuwa anazungumzia hili na lile tu. Mbona Elvis haji? Ama ndo ameshatoka tayari? Aliuliza vile Tensia na huku alikuwa anakatiza mbele ya gari la RCO Kachinga. Ametoka, kuna kazi ameenda kuifanya na usio na wasiwasi kabisa. Kila kitu kitakwenda sawa sawa, alizungumza vile Inspector Doris. Wakati ule Tensia kwa macho ya wizi alikuwa anatazama kwenye gari la RCO Kachinga, akamwona PC Mbise akiwa anawatazama. Tensia akajitabasamulisha tu. Sasa si angeniambia tu kama anatoka, mimi ningeenda moja kwa moja nyumbani, maana natakiwa nikaweke dawa kwenye macho alafu nilale, alizungumza vile Tensia huku alikuwa anasimama mita chache kutoka kwenye gari la Kachinga ambalo ndani yake kulikuwa na PC Mbise ambaye huyu bado alikuwa anawatazama tu. Sawa basi, tuende kwanza ukanywe chai halafu nikutafutia usafiri ukupeleke nyumbani, alizungumza pale Doris ambaye pia alikuwa amesimama huku akiwa amemshika mkono Tensia. Chai mbona nimeshakunywa tayari? We naomba tu nitafutie usafiri niende nyumbani, maana nikiweka dawa lazima nilale, alizungumza pale Tensia. Na mpaka hapo Doris hakuwa na ujanja. Akatazama kushoto na kulia kuona kama kuna gari ambalo lilikuwa na uelekeo wa kutoka kusudi ya ombe limpeleke Tensia nyumbani kwa Inspector Elvis.
Lakini hakukuwa na dalili ya gari lolote kutoka pale makao makuu ya jeshi mkoa wa Ruvuma. Hakuna gari lolote ambalo linatoka sasa hivi hapa. Inabidi usubiri kidogo, alizungumza vile Doris kwa sauti ya kukata tamaa kabisa. Yule kaka aliyenifuata asubuhi na yeye pia hayupo? Aliuliza vile Tensia. Na sio kwamba alikuwa hajui kilichokuwa kimetokea, alikuwa anajua kila kitu, maana yeye ndiye aliyekuwa ametuma ujumbe kwa Elvis kumtoa pale kituoni. Wametoka na gari lao sio muda mrefu hapa, labda tupate gari la, alizungumza vile Doris ambaye macho yake yaligota kwenye gari la RCO Kachinga, na ndani yake aliweza kumuona dereva wa kamanda huyu ambaye alikuwa ametoweka ghafla. Tafadhali ile gari la Kachinga litatufaa hili, alizungumza vile Doris, na huku alikuwa anasogelea gari la RCO Kachinga ambaye kutoka jana hakuwa anafahamika mahali alipo, na huku alikuwa amemshika mkono Tensia ambaye alikuwa anatabasamu kimoyomoyo tu kwamba alikuwa anakwenda kukutana na mtu ambaye alikuwa anahitaji kukutana naye. PC Mbise alipomwona afande wake huyu wa kike anasogelea gari, alifungua mlango tayari kumsikiliza, maana ni kama alikuwa ameshajua alichokuwa anahitaji afande wake huyu. Konsotabo, utakuwa na ratiba yoyote kwa sasa? Bosi wako si bado anaumwa? Aliuliza vile Doris. Unadhani PC Mbise angejibu kitu gani? Naye pia alikuwa anatamani kupata nafasi ya kutoka humo ndani, nafasi ambayo mwanzo alikosa kabisa sababu ya kuipata. Sina ratiba yoyote ile kwa sasa na afande bado hajanipigia simu yoyote ile, alizungumza vile Mbisi aliyokuwa anatamani kutoka na kutafuta sehemu akapata japo supu na bia mbili hivi kusudi atoe loki za bia za jana. Sasa nilikuwa naomba umpeleke huyu mke wa Inspector Elvis nyumbani kwake, anatakiwa kwenda kuweka dawa kwenye macho na alale. Hakikisha umemfikisha na anaingia ndani, alizungumza vile Inspector Doris, na huku alikuwa anafungua mlango wa nyuma wa gari na kisha kumsaidia Tensia kuingia. Hakuna shida kabisa afande, nitamfikisha nyumbani vizuri tu, alizungumza vile PC Mbise, na huku alikuwa anawasha gari. Sekunde chache baadaye gari likaondoka na huku Tensia alikuwa anatabasamulia tumboni tu. Wakati ule pia RCO Kachinga alikuwa anatoka bafuni, ikiwa ni hatua ya pili mara baada ya kumaliza kunyanduana na Ana. Wamesema kwamba unaitwa nani vile? Aliuliza vile Kachinga, huku alikuwa anamtazama Ana ambaye alikuwa anamalizia kujiweka safi tayari kwa kuondoka. Mimi naitwa Ana, alizungumza vile Ana huku alikuwa anavaa earring zake masikioni mwake. Yo, nimelipenda sana jina lako, ni zuri kama we mwenyewe, alizungumza vile Kachinga ambaye alikuwa anajifuta maji huku akiwa anajichekesha chekesha mwenyewe hivi. Asante sana, alizungumza vile Ana kwa sauti iliyojaa aibu ya kuigiza hivi. Asante wewe kwa kufanya usiku wangu kuwa mzuri na mtamu sana. Naamini na leo pia tutakuwa pamoja tena, eh? Alizungumza vile Kachinga, na huku alikuwa anafungua begi lake na kutoa bunda moja la pesa, na kisha alichomoa pesa 10 za shilingi 10,000 10,000 na kumpatia Ana. Hakuna shida, tutakuwa pamoja tu, lakini kuanzia saa 10 hivi, maana saa 5 naingia kazini natoka saa 9. Nitakimbia nyumbani mara moja halafu nitarudi hapa, lakini muda wowote ukinihitaji utaniambia tu, alizungumza vile Ana, na kisha akampiga busu la shavuni bwana Kachinga na kutoka nje, na huku alikuwa na mkoba wake kwa pani tu. Ana alikwenda moja kwa moja mpaka nje kabisa ya hoteli ambako huko alichukua bodaboda. Aliomba impeleke moja kwa moja nyumbani kwake Majengo, ambako alihitaji kwenda kumtazama mtoto wake pamoja na mdogo wake ambaye alikuwa anaishi naye, na pengine kuachia pesa za matumizi na kisha arudi kazini kuanza kazi tena saa 5. Ukweli sijui hata ni kwa nini Ana alikuwa anapenda sana kuendelea na kazi yake, maana pesa nyingi ambazo alikuwa amezipata kwa George zilitosha kabisa kufungua grocery yake binafsi, na siku zote alikuwa anapenda sana kumiliki baa yake mwenyewe. Na huko jamaa Kachinga alimaliza kuvaa nguo zake na kisha alipiga simu mapokezi. Alikuwa anaagiza supu pamoja na chupa moja ya Mbogoland Queen Gin, na wakati akiwa anasubiri akapiga simu kwa Kaporo ambaye hakuchelewa kuipokea simu ile. Leo Kaporo, vipi, kuna jipya lolote huko? Aliuliza vile bwana Kachinga. Bosi, huku kupo shwari tu, sema jana Mbisi aliojiwa na Inspector Elvis. Alizungumza vile Kaporo, na hapo ni kama Kachinga alishtuka kidogo hivi. Walitaka kujua kitu gani tena? Ina maana wameshaanza kunitafuta tayari? Aliuliza vile Kachinga kwa sauti iliyojaa wasiwasi kweli kweli. Nadhani itakuwa hivyo bosi, lakini inaonyesha kwamba bado hawana uhakika, lakini wanatafuta ukweli. Maana wanasema kwamba eti wanajua ni kwa faida ya Kachinga kwa sababu muuaji anaweza kumuua. Alizungumza vile Kaporo na watu walicheka kidogo. Endelea kupata habari kisha uone nijulisha.
Alafu nimekumbuka kuna mwanamke mmoja yuko mahabusu pale, inabidi azibwe mdomo asiseme chochote kabla hajafungua mdomo wake mchafu. Alizungumza vile Kachinga, na wakati ule ule mlango wa chumba chake uligongwa. Nani? Aliuliza vile Kachinga, na huko simu yake ilikuwa hewani bado. Ni mimi mhudumu, nimeleta chakula ulichoagiza. Ilisikika sauti tamu ya kike kutoka nje kule. Ukaingia, alizungumza vile Kachinga, na kisha kutazama mlangoni ili aweze kumuona mmiliki wa ile sauti tamu alikuwa ni nani, na bado simu ile aliyokuwa anazungumza na Kaporo ilikuwa hewani bado. Kaporo, usikate simu kwanza, alizungumza vile Kachinga. Hapo mlango alifunguliwa. Aliingia msichana mmoja ambaye licha ya ufupi wake wa wastani, lakini alikuwa amebarikiwa kwa mwili mnene uliojazia kila sehemu ambayo alikuwa anatakiwa kujazia, yani kuanzia hips, kifua na hata makalio pia. Hapo Kachinga akajikuta akiwa anameza mate kwa nguvu kama ngamia aliyeona maji jangwani hivi. Oh, karibu sana mrembo, Kachinga alimwambia vile yule mwanamke ambaye alikuwa na troli iliyokuwa na vyakula juu yake. Asante, aliitikia vile yule msichana, na huku alikuwa anajichekesha kidogo na kuweka chakula kile mezani. Maji, karibu supu, alizungumza vile yule mwanamke ambaye vazi lake la suruali nyeusi na shati jeupe ikiwa ni sare ya wafanyakazi wa hoteli ile vilikuwa vimempendeza kweli kweli, na licha ya yote aliyokuwa amejaliwa msichana huyu, lakini kwa bahati mbaya alikuwa amenyimwa sura. Asante sana, alizungumza vile Kachinga ambaye mpaka dakika hii alikuwa ameshatamani kula kitumbua cha mwanamke huyu ambaye sasa alikuwa anaelekea mlangoni kwa ajili ya kutoka, na huku alikuwa anamsindikiza kwa macho, na kabla hajafikia mlango akamwona akiwa anasimama na kugeuka. Bosi, samahani, tutahitaji kufanya usafi, naamini kwamba hautakuwa usumbufu kwako, alizungumza vile yule mhudumu. Haina shida kabisa, unaweza kuja kufanya usafi tu, alijibu vile Kachinga ambaye kichwani mwake alikuwa amepanga la kwake tu. Alikuwa amesahau kabisa kinachoendelea huko mtaani kuhusu yeye, na hapo alikumbuka ile simu ambayo bado ilikuwa hewani tu. Sasa Kaporo, kuna kazi moja ya kufanya hapa. Nenda kanunue sumu kali yenye kuua haraka na kisha mpigie simu Mbisi aje kuichukua, alafu akaiweka kwenye chakula ambacho atapelekewa Kadala kule mahabusu kule, maana inatakiwa afe kabla hajazungumza lolote lile, alizungumza vile Kachinga kabla ya kukata simu ile. Yule mhudumu alipotoka tu, Kachinga alivua nguo zake haraka na kuvaa taulo tu. Alitoa shilingi 50,000 kwenye begi lake na kuziweka mezani, na kisha alikaa kwenye kochi dogo na kuanza kula chakula chake taratibu, na huku alikuwa anasikilizia tu hodi ya mwanamke mhudumu anayekuja kufanya usafi, na ikawa kama ambavyo ilikuwa imetabiriwa. Dakika 10 mbele, Kachinga akiwa anamalizia supu yake na kuifungua chupa ya pombe kali kutoka nchi ya Falme za Mbogolendi, akasikia mlango ulikuwa unagongwa. Nani? Aliuliza vile Kachinga kwa sauti nzito hivi. Mimi mhudumu wa usafi. Ilikuwa ni sauti ile ile nyororo ambayo iliuchangamsha moyo wake kweli kweli. Ingia, alizungumza vile Kachinga ambaye aliinua glasi ya pombe na kisha kuiweka mdomoni. Alikuwa anajifanya kama hamtazami yule mhudumu ambaye alifungua mlango na kisha kuingia ndani. Alikuwa anaburuza tololi ambalo kazi yake lilikuwa ni kukusanya nguo chafu kama vile mashuka, uniform za wafanyakazi na wateja ambao walikuwa wanahitaji huduma ya kufuliwa. Haukuwa na haja hata kupiga hodi mrembo, wewe ungeingia tu, alizungumza vile Kachinga ambaye alikuwa amevalia taulo peke yake. Na pengine ulikuwa unavaje, isingekuwa heshima, alizungumza vile yule mwanamke huku macho yake alikuwa anaangukia mezani ambako palikuwa na noti 5 za shilingi 10,000 10,000. Mtoto wa kike macho yalimtoka kweli kweli. Je, ni kitu gani kitaendelea humo ndani? Mimi na wewe hatujui. Na Tensia alikuwa anahitaji kuzungumza kitu gani na Bwana Mbise? Tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 21 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mrembo Kipofu, ukiwa na msimu wa pili. Mimi naitwa Felix.